Umesuka juzi hapa mami.
Juzi wapi? Nywele zenyewe zishafumuka. Hapana, nataka unipe hela nikasuke.
Au unaenda umekuwa na vinywele vya Kiarabu vikisukwa leo vinafumuka kesho.
Raymond, kama hutojali nina mazungumzo na wewe.
Hayo maombi yako muombe mke wangu kwa sababu ni wakati wake wa kupumzika na mimi.
Baby, hamna hata shida. Mume wangu, hamna shida, we msikilize tu.
Hii dunia ina vituko. Lama kaja pale kama unavyomjua na maukali yake. Kwanza mimi nilishangaa ule upole, sio kawaida yake.
Yaani unajua mimi nimeshangaa, yaani Rahma wa kuongea kipole vile, yaani amebadilika kabisa kama sio ule ninayemfahamu mimi.
Mwenzako alikuwa na lake, dukuduku lake moyoni. Eti akawa ananiambia, Shem Raymond, naomba unisaidie nipate mawasiliano na rafiki yako uliokuwa umekaa naye pale. Nikasema hii dunia kweli. Simba kapozwa. Nikamwambia, rafiki yangu yupi? Sio anamuita KK nini ile? Nikamwambia KR. Akasema huyo huyo ajichekea, unajua alivyokuwa bonge bonge ile nalo. Nikasema una shida gani naye?
Ndugu yangu, mbona kama umesahau kitu ambacho kimekuleta humu ndani? Lengo ni kwamba tumtoe Tracy na mimi niolewe na Raymond. Lakini mwenzangu upo mkuingia na kutoka, mkuingia na kutoka. Uoneshe ushirikiano wowote. Eh?
Akaanza kuji. Sasa ile hali anavyojichekesha chekesha, nikajua mapenzi haya. Sasa ndo nasikilizia na mchakato wangu utapita mle mle. Kwa hiyo mke wangu sasa hivi usijali, ukiniona na ukaribu naye yule, wewe jifanye kama uoni.
Haya, hebu kwanza wahi kazini.
Ah, mke wangu, baki sawa.
Haya, poa.
Wewe hela sina kutosha ile.
Usijali, ipo poa.
Kidogo useme nikuongezee bwana. Ah, baki salama mke wangu, nakupenda.
Haya, bye. Nakupenda pia.
Okay.
Hivi mimi sinaongea na wewe? Kwani unisikie au unielewi?
Lama.
Naam.
Kwa leo unisindikize.
Hivi Raymond, nao ujeuri mimi?
Twenzetu basi. Vipi?
Poa. Yaani huwezi amini mpaka nakuonea aibu.
Sasa aibu ya nini bwana? Sikia nikwambie, hisia za mtu bwana inabidi uzitoe zisikutese. Umeelewa? Sasa nisikilize vizuri. Kuhusiana na huu mpango wetu tulionao kuhusu KR, naomba ujitahidi. Mimi kweli nakuhangaikia. Ila naomba ujitahidi usimshirikishe Warda. Kwa sababu Warda anaweza, unajua ile mambo yake. Anaweza akaenda kule kukusemea semea maneno ya ajabu kwa KR na vitu kama hivyo ukamkosa.
Umeelewa? Kwa hiyo hakikisha inakuwa siri, usimwambie chochote kuhusu issue yetu inayoendelea.
Sawa, nimekuelewa shemeji. Ila Raymond, mimi na wasiwasi. Hivi Warda hatuhisi mimi natembea na wewe kweli?
Wewe Shem, hayo wewe usijali. Umeelewa? Achana, yani Warda mwache afikirie hivyo anavyofikiria. Umeelewa? Wewe focus kwenye kuupambania moyo wako. Umeelewa? Na hivi ninavyoenda hivi, nitakuja na majibu mazuri jioni.
Haki ya Mungu. Yaani Raymond ukiniambia tu habari ya kwenda sijui kuonana na huyo KR, mimi akili yangu mzi yote inachanganyikiwa. Yule kaka sio nataka nipa nini Arabi. Yaani mpaka moyo wangu mimi nachoka.
Usichanganyikiwe, hii ni ahadi yangu. Ila unachokitakiwa Warda usimshirikishe, mwache akae dairema, haelewi nini kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Umeelewa?
Sawa shemeji yangu.
Bwana wewe, hebu acha makelele yako bwana. Kwa hiyo ulizani Irene kwa akili zako, mimi asubuhi saa 3 kweli ndiyo nilikuahidi saa 3, lakini sasa kwa akili zako ulizani mimi nisingeenda kazini nikawa nakusubiri wewe kweli? Achaga makelele wakati wewe, si kila wakati ugomvi bwana. Wewe njoo tuonane mida hii. Lazima mtu nitoke kazini nikajimwagia hata maji kidogo nibadilike ndo nije tuonane. Sasa mtaa ule ule karibia na Kiwango Lodge kule. Kwani nimekwambia nakupeleka guest? Nimekwambia uje maeneo ya karibia na Kiwango guest huko. Ah, poa, utanikuta basi nakusubiri.
Sasa kipenzi,
Mimi nimefurahi kukuona kwa kweli.
na mimi nimefurahi sana. Haya, kwa heri. Haya.
Nini?
Umekuja peke yako?
Sasa ulitaka nije na nani? Kwani vipi, mbona utulii?
Unajua umenichanganya.
Hivi Raymond wewe zimo zimetimia kweli? Na kwa nini una act hivyo? Alafu kwa nini tulipokubaliana sija kukuta tunakuja kukimbizana kama wezi?
Bwana wewe sikiliza. Tuongee tukichotuleta hapa.
Raymond, mada iliyotusababisha tukutane unaijua. Alafu wewe sio mgeni na mimi. Unanijua. Yaani unanijua vizuri sana. Jambo ni hili moja. Wale jambazi ulioweka nyumbani kwako, nakupa wiki hii moja, wao washaondoka. La sivyo, narudia tena, la sivyo ile mimba mimi naitoa peke yangu. Ray, unanijua. Yaani wewe sio mgeni na mimi. Nimeshakwambia wewe ni wa kwangu tu, pamoja na Tracy. Be careful.
Na ndugu yangu Keyala. Kiukweli siku yangu leo mimi imeenda ovyo sana. Lakini baada ya kwenda hata kupumzika nyumbani nikasema nikutafute kwanza. Nikushirikishe hili swala langu ambalo nataka kulifanya.
Sawa sawa.
Lile bonge bwana pale nyumbani lile ndio linazidi kumpa nguvu sana Warda.
Okay.
Sasa ninachokitaka, nataka tufanye mchakato. Yule bonge aje nyumbani kwako, kaa naye kama mpenzi wako.
Hivi Raymond kweli hivi tumeongea nini kuhusu mimi sio mtu wa matipwa tipwa? Bonge kama lile mimi nalipeleka wapi?
Keyala.
Yale sio mambo yangu Raymond.
Keyala. Wewe nisikilize rafiki yangu. Mimi pale sikuletei yule mzigo kwamba labda uoe kabisa au kae nalo sana.
Akiniganda.
Hawezi kuganda. Sikiliza, mpango uko hivi. Yule manzi atakuja pale azugezuge wiki moja. Alafu baada ya hiyo wiki mimi nitakupa mchongo.
Unaona? Nitakupa mchongo namna gani ya kufanya. Wewe ielewe hii game yangu. Lipokee kwanza, zugazuga nalo hiyo wiki. Umeelewa? Baada ya wiki moja mimi nitakupa mpango mwingine. Babu nina ramani.
Raymond sio kaniponza kaniganda yule.
Sijawahi kukuponza.
Kwa hiyo ni mpango kazi.
Ni mpango kazi tu. Unaona? Sasa tukiachana na huyo bonge huyo sio muhimu sana.
Sawa.
Unakumbuka kuna demu wangu nilikuambia ndo alimniunganishiaga mke wangu Tracy kipindi tuko chuo?
Oh, okay, uliniambia ile siku nimekuja kwako wewe.
Aha. Yule demu bwana, mimi tulikuwa na appointment leo ya kuonana. Umeona? Sasa kitu kilichonishangaza pale nilipoenda kumsubiri wakati anakuja, nashangaa anakuja na kamchepuko kangu kale ka Grace nilikwambiaga kale.
Ya Allah.
Sasa kitu kilichonivuruga, wamejuana juana vipi wale? Alafu wana mpango gani nyuma ya pazia? Kwa sababu yani kama wako na Grace, yani nahisi kama vile kuna mchezo mimi nachezewa alafu siuelewi. Alafu nakuja kuwachungulia tena hivi Grace kapotea. Irene huyu hapa anakuja. Ndugu yangu anafika, nimekuwa na mawenge, nimeshindwa kuongea naye vizuri, yani ameishia kunitukana kama boya fulani hivi. Yaani hivi ninavyokuambia hapa nimechanganyikiwa, sina hamu ndugu yangu.
Da, Raymond. Nakwambia ukweli kwamba kama ukifanikisha jambo lako hili, kama itawezekana mpango wako ukaenda sawa kama unavyofikiria, wewe una kila sababu za kuitwa komando. Yaani una vigezo vyote vya kuwa komando, mimi nakwambia.
Ukomando ujinga.
Hivi umeona hichi kibeseni hichi?
Hey, acha mtoto.
Na baby show, yani natamani mtoto wangu siku nikimzaa atakioga hichi kibeseni na hiyo. Yaani hivi vitu vyote vya mtoto unapata kwa, unaona alivyo na bei nzuri, eh?
Jamani, alafu ni vya mtoto, ni vizuri. Hapa ndo kuna kila kitu na humu ndani kuna nguo, kuna vinepinepi, yani jamani. Mimi nachoka mimi.
Alafu mimi napenda bei yake. Yaani bei yake si unaona? Rahisi sana.
Imetulia. Yaani hapo sasa shoga yangu ndo muda wa kujipanga. Yaani hapo ndo unajitutumua mama, nakwambia mtoto anajaziwa mabeseni, anajaziwa vikolokolo vya kuchezea, mixer midoli. Yaani nakwambia siku ndo naenda kupokea king'aa. Warda nakwambia umeniletea bonge la toto na mama mkubwa ninavyojielewa.
Kama nakuona unakuja na vigoma hadi hospitali.
Sina mbambamba wala sina ngoma za kukaanga, damu yangu mi haipoi. Yaani damu yangu mimi ya moto muda wote nachemka. Pale ndo ananiletea toto jeupe. Sasa mishavu kama mamake mkubwa, ila ninachoomba kwa Mungu amjalie ujasiri na mdomo kama mamake mkubwa, sio mamake kapooza.
Hivi wewe na Raymond kuna kitu gani kinaendelea hapa katikati?
Oh. Warda mdogo wangu, nikwambie kitu, tulia hivyo hivyo ili uone dunia inavyozunguka.
We Warda. Warda. Hebu nenda kanitie Rahma huko ndani.
Wewe Warda, wewe nenda kamuite Lama. Kwani mimi ni mfanyakazi wako? Hivi hivyo vikao mnavyokaaga huko hadi sasa hivi nataka kuniambia kwamba mjapeana namba? Kwa hiyo unanichukulia mimi kama boy wako, kamuite Rahma, kamuite Rahma. Hebu shika adabu yako.
Kwenda huko bwana, kamuite bwana.